Kutokana na maisha yalivyo sasa hivi, watu wengi sana wamekuwa wakiwa kwenye hali ya sonona, yaani ninaposema sonona ni hali ya msongo wa mawazo. Watu wengi sana hawajui wafanye nini, na hiyo yote ni kwa sababu ya nature ya maisha na jinsi ambavyo tumekuwa tukiishi. Muda mwingi kwenye kuishi kwetu tumekuwa tunatengenezwa kuwa wabinafsi, mtihani unafanya binafsi, vitu vingi binafsi, maisha yamekuwa ya ubinafsi binafsi. Kwa hiyo ule ushirikiano haupo, ndio sababu tunalilia sana ushirikiano. Sasa ule ubinafsi ndo unawafanya watu wengi kuwa wenyewe. Sasa ukiangalia kwa mfano kesi nyingi sana za watu ambao wanajinyonga, mara nyingi huwa hawana watu ambao wanawashirikisha mambo. Mtu yeyote niseme anaweza akajinyonga, mtu yeyote akikosa ushirikiano wa majibu au wa doubts zake. Mtu ambaye anajinyonga mara nyingi anakuwa kwenye hali ya kutokuwa na majibu. Watu wengi ambao wamewahi kutaka kujinyonga, ukifuatilia tafiti zinasema hivi, mara nyingi wamekuwa wakitaka kujaribu kujinyonga, ila anapopata hope, anapopata tumaini fulani anaacha, anapopata ushauri fulani anaacha. Kwa hiyo kwenye ishu ya kujinyonga ni ishu ya kushare. Kushare ni umoja, mnakuwa pamoja, mnaweza kuongea vizuri, mnaweza kushirikiana, lakini umoja ni kuua ubinafsi. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, siwezi kuibadilisha dunia wala siwezi kuwabadilisha Watanzania, isipokuwa naweza kubadilika wewe na mimi ambaye unanitazama au unanisikiza sasa hivi, kwamba wale watu ambao ni wa muhimu sana kwako, jaribu kuwa nao karibu. Kuwa nao karibu, wanaweza wakawa na majibu mengi ya maswali yako. Kwa mfano, majibu ya biashara, majibu ya changamoto za afya, majibu ya changamoto za mahusiano, majibu ya changamoto za kimwili tu physical, majibu ya changamoto za uchumi. Kwa hiyo kila mtu ana jibu lako. Unachotakiwa kujua au unachotakiwa kufanya ni kushirikiana na watu, usiwe peke peke yako, shirikiana na watu. Wale watu ambao wanasema mimi siamini mtu kabisa, toa hiyo notion, waamini watu, kwa sababu kupitia watu ndipo unapata vitu. Waamini watu kwa sababu kupitia watu ndipo unapata vitu. Asante.